Yes, bwana, tegemea kuweza kupata wimbo mpya kutoka kwa Mfalme King Kiba, nikimaanisha Ali Saleh Kiba pamoja na Top Shata Chege Chigunda. Of course tumeona video ambayo inaonyesha wawili hawa wako pamoja wakitoka kandani, huku kuna smiling face ambayo inaonekana kwamba wanafurahia kile ambacho wao wamekifanya. Of course watu wa karibu wa Alikiba wanasema kwamba tegemea ujio mpya wa ngoma kati ya wawili hawa, nikimaanisha kwamba Top Shata pamoja na Alikiba. Na of course inavyosemekana kwamba katika vyanzo vyangu vya habari ambavyo wamenisogezea hapa katika dawati langu la Top Mastori ni kwamba hii ngoma ni ya Alikiba na mtu ambaye ameweza kumshauri Alikiba ni Mwijaku kuweza kuimba na Chege Chigunda. Of course Alikiba katika career yake ya muziki hajawahi kuimba na Chege, japokuwa walishawahi kukutana katika ngoma ambayo hawa watu wawili waliweza kukutana, nikimaanisha kwamba Starehe Gharama Tundamani Alikiba, lakini pamoja na Chege, yani kwamba nikimaanisha kwamba Alikiba mwenyewe na Chege kuimba kwa pamoja, no, lakini walishawahi kukutana katika ngoma ambayo inaitwa Starehe Gharama. Kama mnakumbuka kipindi kile Tip Top yenyewe iko katika kasi zaidi, basi Alikiba pamoja na Chege waliweza kukutana katika Starehe Gharama, lakini Alikiba kumshirikisha Chege ama Chege kumshirikisha Alikiba haijawahi kutokea, na pengine ndio hii mara ya kwanza wawili hao kuweza kuhusika katika track moja. Sasa imagine kwamba kwa uwezo ambao Alikiba nao, hasa sauti yake, lakini pia Chege Chigunda mtoto wa Mama Saidi, Top Shata naye pia akapiga mistari yake. Lakini kama unakumbuka kwamba Chege alishawahi kuimba na Diamond miaka iliyopita, hiyo miaka kadhaa iliyopita, lakini pia alihusika katika ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ambayo Chege aliimba na Diamond, na hii ni ngoma ya Diamond ambapo alimpa shavu Chege Chigunda Uswazi Take Away. Yani kama unakumbuka, tukutane Uswazi Away. Yes, basi Chege pamoja na Diamond waliweza kuimba. Hiyo ni miaka 10 iliyopita ambapo Diamond alimpa shavu Chege Chigunda, lakini sasa baadaye Chege Chigunda akaja kumpa shavu Diamond Platnumz Wache Wawane, moja kati ya ngoma ambayo kwa Chege nadhani kwamba ndio ngoma ambayo ina watazamaji wengi zaidi zaidi zaidi. Imepita miaka 8 na hii Wache Wawane na jumla watazamaji milioni 28 katika ngoma zote za Chege. Wewe nenda pale mjini YouTube angalia bwana Chege Chigunda kuanzia moja mpaka mwisho, angalia ngoma gani ambayo ina watazamaji wengi zaidi, utakuta Wache Wawane ambapo ameweza kumpa shavu Diamond. Na kama unakumbuka chemistry ya Diamond pamoja na Chege ilikuwa ni Bombo Club, yani kwamba ilikuwa ni ina utamu zaidi. Sasa hivi tumeona Chege amekuja kwa Alikiba, yani kwamba anakuja kubadilisha upepo, anataka kuweza kupata testi mpya kutoka kwa Alikiba. Lakini sasa ukirejea kwa Alikiba ni kwamba Alikiba ngoma yake ambayo aliweza kuitoa ya hivi karibuni Fall Angel ambayo alimpa shavu Billnass ni ngoma ambayo kikweli yes imekwenda, lakini sio kivile ambavyo matarajio watu wengi kuweza kuipata ama kutamani kuweza kuona ngoma za mfalme wao zikienda sana, na ni moja kati ya ngoma ambayo kikweli imekwenda, lakini kwa kusuasua. Mimi nazungumza ukweli, kama nitakuwa nakosea basi mtanisamehe, lakini nazungumza ukweli ni kwamba Fallen Angel ni ngoma kali sana. Tumeona Alikiba akitumia ubunifu wake sana kuweza kutengeneza mashairi yake, lakini pia the same kwa Bill Nenga, Billnass, lakini promotion ambayo imeweza kufanyika ukimchukua kina Angel Nyigu, lakini mwisho wa siku tumeona mapokezi ya Fallen Angel ni ya kawaida sana, tofauti na vile ambavyo Alikiba akiachaga kazi zake, mapokezi yanakuwaga ni makubwa sana sana sana. Kwa hiyo pengine Alikiba aliona kwamba ni muda sahihi kwa kuweza kupiga back to back, kwani Fallen Angel imekuwa na ndivyo ambavyo yeye labda hakutarajia. Nazungumzia kile ambacho labda Alikiba anahisi, unanielewa? Labda alitegemea kwamba mapokeo ya Fallen Angel yatakuwa ni makubwa, lakini imeenda tofauti. That's why akaamua kudrop ngoma nyingine na Chege Chigunda. Pengine kwamba Alikiba aliona kuna kitu ambacho anakihitaji kwa Chege, that's why akahitaji huduma yake, na ndio maana tunaona kabisa wawili hawa wanakuja kuweza kuachia mkwaju mpya. Alikiba aliweza kupost katika page yake ya Instagram, lakini pia Clouds Media yake iliweza kuposti, lakini pia DC Mwijaku, mtu wa karibu kabisa, mtu wa maana kabisa wa Alikiba, aliweza kuthibitisha hilo kwamba Chege Chigunda pamoja na Alikiba wanakuja na jambo lao zito, yani kwamba kigongo kipya ambacho kinakuja ni kwamba kaa pembeni wewe, washtue wana, mwambie mfalme Alikiba anakuja. Sasa tukirejea katika uandishi wa Alikiba, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambaye anasifika sana kwa kuweza kuandika mashairi, haswa ngoma zake ambapo akiziachia kwa muda wa siku moja ama siku mbili ni ngumu sana kuweza kuelewa, lakini ikishapita takriban wiki nzima hivi nadhani kwamba tutakaa chini na kusema yes, hapa Alikiba aliimba kitu hapa. You know what I'm saying? That's why nikakwambia kwamba Alikiba ana ujuzi mkubwa sana kuweza kuandika mashairi ambayo kwa namna moja kwa haraka haraka wewe ni ngumu sana kuweza kuelewa, lakini itakuchukua muda sana kuweza kuelewa, lakini baadaye ukishaielewa basi na kukaa kichwani, na ndipo hapo utasema kwa yes, huyu ni Alikiba. Lakini ukiangalia sauti ya Chege Chigunda pamoja na Alikiba, Alikiba ni msanii ambaye anasifika sana kwa sauti, na ukiangalia kwa Chege sauti yake kama inakwaruza fulani. Sasa angalia uwezo wa Alikiba katika upande wa sauti, lakini sauti ya Chege Chigunda inayokwaruza. Sasa imagine kwamba pale ikishapikwa goma itakuwa goma la aina gani? Sasa wewe cha msingi nenda pale mjini YouTube niambie kwamba unavyotarajia ama unavyoona kwamba hii ngoma itakuwaje. Uwezo wa Chege Chigunda katika uimbaji wake, lakini pia Alikiba katika uimbaji wake, sauti ya Alikiba lakini pia sauti ya Chege Chigunda unaionaje? Je, Chege atafiti pale? Chege ataweza kufika kama ambavyo watu wanatarajia? Lakini je, combination ya Chege Chigunda pamoja na Diamond itamatch kama kwa Alikiba? Yani kwamba Alikiba atamatch kama combination, yani Alikiba atamatch combination yake pamoja na Chege Chigunda, ama Chege Chigunda pamoja na Diamond combination yake ni kali sana. Na inavyosemekana kwamba, sio inavyosemekana, hata Chege mwenyewe alisema wazi kwamba kuna magoma kibao ambayo tayari ameshaimba na Diamond. Muda ukifika, wakati ukifika, basi yeye pamoja na Diamond wataweza kuachia. Lakini sasa project ambayo inafuata kwa Chege Chigunda ni hii hapa pamoja na Alikiba. Top Shatta ni mtu ambaye kikweli watu wanampenda sana. Ukiangalia magoma yake fulani hivi ametulia, of course Chege ametulia, ni mnyamwezi zaidi, mtoto wa Mama Saidi ametulia. Ukiangalia TNC, yeye mwenyewe ashakwambia kwamba TNC mkataba wake na TNC umeweza kuvunjika. Kwa hiyo kitu ambacho yeye sasa hivi atakuwa ni kama solo artist, atakuwa anapiga ngoma zake mwenyewe kama msanii binafsi, tena so msanii wa kundi. Of course kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nakuletea ujio wa ngoma mpya kati ya Alikiba pamoja na Chege Chigunda. DC Mwijaku ni moja kati ya watu wa karibu sana wa Alikiba ambaye amethibitisha hilo, ni kwamba kweli kuna ngoma mpya kutoka kwa Alikiba pamoja na Chege Chigunda. Lakini ukurasa rasmi wa Clown ambayo inamilikiwa na Alikiba, media yake mwenyewe imethibitisha hilo kwamba Alikiba pamoja na Chege Chigunda wanakuja na ngoma mpya. Lakini hata wao wameweza kuthibitisha hilo mara baada ya video yao kuonekana wakitoka sehemu wana furaha. It's like kwamba kama walikuwa na shoot fulani hivi. Mwenyewe nitakusogezea video iangalie. It's like kwamba kama walikuwa wana shoot fulani. Yes, nisikuchoshe. Hii hapa ni Top Masori kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. I'm signing out. Bye bye.